Nani anakusumbua? Basi usimsumbue, basi basi. Basi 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 basi. Basi basi. Basi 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 basi. Ah, jamaa sana, basi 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 basi. Usilie, sawa? Wewe unaitwa nani? Ha? Nani? Nani? Ah, Musa. Bana Musa sema. Unaitwa Musa, si ndio? Ah, usilie Musa, sawa? Ni hanyeni. Solo wenyu. Anye mkudiachi. Ndigu wanachi. Ndigu achi. Kilende.
Na leo tuna mchezo hapa Dodoma kati ya timu ya Yanga na timu ya Tabora United iliyotoka Tabora. Kwa Yanga pamoja na mashabiki na Watanzania, macho na masikio yao leo yako hapa. Na kama ilivyo kawaida, sisi klabu ya Yanga kupitia pamoja na tukishirikiana na GSM Foundation, tuna utaratibu wa kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa siku ya leo tumeleta baadhi ya vitu kama ambavyo unaweza kuona. Kuna vitu mbalimbali, kuna maji, kuna mafuta, kuna sukari, kuna unga, kuna mafuta ya kujipaka, kuna sabuni na vingine vingi ambavyo vipo. Hivi tumevitanguliza vya awali na vingine vitakuja. Kwa hiyo kwa niaba ya klabu ya Yanga tunapenda tuvikabidhi hivi kwa vijana wetu hawa kwenye hichi kituo maalum cha kulelea watoto cha Tumaini. Ombea nini leo katika mechi yetu ya Yanga na Tabora United? Shinde goli ngapi? Tano. Shinde goli ngapi?
Karibuni sana Tumaini Orphanage Foundation. Hiki ni kituo kinacholea watoto pamoja na wanawake wajane. Kwa watoto wamegawanyika katika magrupu matatu. Kuna grupu la kwanza ambalo ni la wasio na wazazi, kwa Kiswahili rahisi huwa tunasema ni yatima. Alafu grupu la pili wale wanaotokea mazingira magumu, inawezekana wakawa kweli wana wazazi lakini kiwango cha uchumi kinawafanya wasikidhi yale mahitaji. Alafu grupu la tatu la wale ambao huwa tunasema ni mahitaji maalum, kwa neno jingine huwa tunasema labda walemavu, isipokuwa sio neno zuri kihivyo, lakini ni magrupu hayo matatu. Ila kwa wajane pia ni hivyo, wajane kwa wale wasio na waume, ila mazingira yao kidogo yanahitaji msaada. Ambapo kwa watoto tulionao ni watoto 150. Kwa hapa hawapo wote 150, wengine wameenda Gairo kwa ajili ya uzinduzi wa shule. Tunawakaribisheni sana, watoto wetu ni hawa mnaowaona. Karibuni sana, zawadi zenu tumezipokea. Kituo chetu kinaelekea mwaka wa 15 mpaka sasa, na kina watoto ambao kuanzia miaka 0 na wapo wengine ambao ni wakubwa kabisa wana miaka 18.
Anaitwa nani? Nimeambatana na goalkeeper pia wa Yanga anaitwa Metacha Mnata. Lakini pia tunaye rais wa klabu ya Yanga anaitwa Engineer Hersi. Yule pale mmemwona? Anaitwa nani? Nani?
Mbukweni. Mbukweni.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama saa hii na muda wewe Bwana tunapokwenda kuanza kipindi chetu, Bwana kapate kuweza kututangulia kutulinda kwa damu yako. Bwana kapate kuweza kuwaongoza wageni wetu wanapoenda katika safari yao. Bwana kapate kuweza kuisaidia pia kabla Yanga ikapate kuweza kufunga. Bwana wetu uliye mbinguni, nikiomba na kushukuru, amina.
Amen.
Labda mtoto mmoja anaweza akatoa neno la shukrani kwa niaba ya watoto wote.
Nashukuruni kwa zawadi. Mungu awabariki, akawatangulie kwenye maisha yenu. Asanteni.
1 2 3.